Rais William Ruto kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Haiti Garry Conille mwezi mmoja uliopita. Baraza la mpito nchini humo limemfuta kazi Waziri Mkuu Conille chini ya miezi 6 tangu aingie madarakani. Amri ya utendaji iliyotiwa saini na wanachama wanane kati ya 9 baraza hilo badala yake ilimtaja mfanyabiashara na mgombeaji wa zamani wa seneti wa Haiti Alix kama waziri mkuu mpya. Garry, afisa wa zamani wa Umoja wa Mataifa, aliteuliwa kuongoza Haiti wakati wa mzozo wa magenge unaoendelea na anatarajiwa kusaidia kuandaa njia ya kufanyika kwa uchaguzi wa kwanza tangu mwaka 2016. Hata hivyo, Garry amepinga kuondolewa kwake mamlakani, akitaja hatua hiyo kwa kinyume cha sheria. Haiti kwa sasa haina rais wala bunge, na kwa mujibu wa katiba yake ni baraza hilo linaloweza kumfukuza kazi waziri mkuu. Kenya imewatuma maafisa 600 wa polisi nchini Haiti kukabiliana na magenge yanayowahangaisha raia nchi hiyo, huku maafisa wengine 300 wa polisi wakijiandaa kuelekea nchini humo. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa, watu zaidi ya 3,600 wameuawa nchini Haiti tangu Januari na zaidi ya 500,000 wamelazimika kuondoka makwao, huku Haiti ikikabiliwa na samahani mtazamaji, huku Haiti watu milioni 200 kwa sasa wakikabiliwa na viwango vya dharura ya njaa.
And this crisis came at a time when the world has its share of crisis. And you helped us tell the world that Haitian children are not less deserving than the others, and that Haitian men and women who are suffering deserve solidarity. And you led that fight with us. And today I think we're in a better place. You helped where others saw crisis, you saw opportunity and potential, and you voiced it in a very firm way, allowing for others to come together around Haiti.